Leo mko na colleges 7 hapa West Pokot. Ni kweli ama si kweli? Hapa West Pokot hamukukuwa na hospitali ilikuwa inafanya kazi vizuri. Tumeweka milioni 400 kwa hiyo hospitali yenu. Tumeweka milioni 300 kwa ile ya Chepareria. Hata ingawa kama hakuna dawa ni kwa sababu ya ile mtu. Si ndio? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa West Pokot, kazi ya ule bwana Kitendawili hapa West Pokot iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara amejenga? Kuna hospitali amepanga? Kuna stima ameunganisha? Technical training amejenga? Hata sadaka peke yake kanisani mumesikia ameleta sadaka mahali popote? Sasa kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 UDA! UDA! Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mtakubali tuunde serikali pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani nyinyi hata hamuoni dalili? Si mmesikia Kitendawili ametoroka interview? Eh? Ile mtu hana mpango, hana plan, hana agenda, ati alikuwa anataka kuja kusema TV kwa interview. Mimi nataka niulize nyinyi. Nyinyi mnataka mpango ama mnataka hii yakaya ya Bunuwasi ya TV? Si tuwe na mpango jameni, tuwe na agenda ya kupeleka Kenya mbele. Mimi nataka niwaambie wale majamaa wa kuzimia, leteni mtu wenu bwana Kitendawili akuje interview. Wakenya wanataka kujua hii Tibim na Tialala maana yake ni nini, hata kama hana agenda ingine ya kuja kusema. Na mimi nataka niwaambie hiyo interview, mimi nitakuwa pale kesho mapema, kwa sababu mimi niko na agenda, mimi niko na mpango, mimi niko na sera. Mambo ya vijana hawa nataka kuwaelezea Wakenya vile tutapanga ajira ya vijana hawa, vile tutapanga mambo yenu ya kilimo, kilimo iwawekee pesa kwa mfuko, na vile vile tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nitawaelezea mambo ya matibabu na universal health coverage. Nitawaelezea mpango ya agro processing, mambo ya leather industry, mambo ya textile industry, ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Wale majamaa wa Azimio nataka niwaambie, pembelezeni mtu wenu bwana Kitendawili akuja akutane na mimi kesho, si ndio? Ama ni aje? Kwa sababu mkienda vile mnaenda, naona hata mkitoroka sio interview peke yake, naona hata uchaguzi mtakuja kutoroka, alafu mtatuletea hasara. Hawa jamaa si ni watu ambao wanaweza kuhepa uchaguzi? Si huyu jamaa aliepa uchaguzi 2018, pale 2017 si alitoroka? Mimi lakini nishamwambia, unajua ameanza kujua ya kwamba hana kura. Sasa ameanza ile ukora yake ya kawaida. Oh, sijui register. IEBC, oh Chebukati, sijui nini. Mimi ninamwambia bwana Kitendawili, safari hii usianze ukora. Wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, unashindana na huyu Hasla. Na mimi niko tayari, macho kwa macho, mundu humundu, tarehe 9 mwezi wa 8. Ama mnasemaje West Pokot? Si namna hiyo? Na nishamwambia huyu jamaa, safari hii wewe mzee tunakuheshimu, lakini safari hii hatuwezi kukuruhusu ati upange fujo. Hatuwezi kukuruhusu ati ujiapishe. Hatuwezi kukubali ati ung'oe reli. Hatuwezi kukubali ati upange maandamano. Tunakumalizia tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na unaenda nyumbani Bondo. Ama mnasemaje? Si tutamalizia asubuhi ateremke Bondo? Ama mnasemaje watu wa West Pokot? Mko tayari? Na nimemwambia sisi ni watu wangwana. Kama anataka usafiri tuko na wheelbarrow na tutampatia ile mguu kubwa.
Ambaye itamtembeza haraka afike nyumbani. Anaole ne biga koroni. Kakikoshine tuko pamoja.